Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kwa siku za hivi karibuni ni kwamba Mama Dangote ameonekana kuweza kumpa uhusia mwanae Diamond kwamba atafute mwanamke wa kumuoa, kumlazi, atafute mwanamke wa kumuoa ili aweze kuishi maisha ya raha, kwa sababu tunajua ukiwa umeoa mwanamke ambaye ni wa ndoto zako, basi unaweza kufikia yale malengo ambayo ulikuwa unatamani siku moja uje uweze kuyafikia. Sasa katika moja interview ambayo Mama Dangote alizungumza kusema kwamba yeye naye pia anatamani kuona Diamond akiwa anaoa mwanamke ambaye kiukweli wanaendana. Sasa kuna hoja moja ambayo imeweza kuibuka kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni nani ambaye anafaa kati ya Tanashadonna Oketch au Zari the Boss Lady. Ni nani ambaye anafaa kati ya hawa wawili niliokutajia? Sasa ni kwamba kwa sasa hivi tunajua kwamba Diamond yupo kule nchini South Africa akiwa pamoja na Zari the Boss Lady. Sasa watu washaanza kuweka wale team Zari washaanza kusema kabisa kwamba Diamond inawezekana akamuoa Zari the Boss Lady, lakini wengine wakisema kwamba haiwezekani kwa sababu Zari ni mkubwa kwa Diamond, kwa hiyo akimuoa Zari itakuwa ni kama kujikosea heshima. Lakini sasa ni kama familia imeweza kumpa baraka zote Tanashadonna Oketch, kwa sababu Mama Dangote anaona yule ndo mke sahihi, kwa sababu katika jamii za Kiafrika hautakiwi mwanamke aweze kumzidi mwanaume umri, kwa sababu inakuwa baadaye inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo wakaona hapana aweze kumchukua tu Tanasha, kwa sababu Tanasha ndiyo anayefaa kabisa na pia kuweza kuolewa na Diamond. Lakini sasa ni kama Zari the Boss Lady ni kama anatumia nguvu nyingi kuhakikisha kwamba anaweza kuwini hii bato ambayo inaonekana yeye anashindanishwa na Tanashadonna Oketch. Lakini Mama Dangote inaonekana kabisa katika kichwa chake na katika fikra zake anaona kabisa kwamba mtu anayefaa kwa Diamond kuweza kuwa mke wake ni Tanashadonna Oketch, kwa sababu Tanashadonna Oketch ni mdada ambaye kiukweli ni mdogo kwa Diamond kiumri, lakini pia ameweza kumzalia kidume ambaye kidume hicho nazungumzia Naseeb Junior ambaye anafanana copy and paste na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ana sifa zote ambazo Mama Dangote alikuwa anazihitaji, kwa sababu katika wadada ambao wameweza kumzalia mtoto wa kiume Diamond, tunaona Tanashadonna Oketch ndio mwenye heshima kubwa ukiachilia mbali na wale wengine, nazungumzia Zari pamoja na Hamisa. Kwa hiyo Tanasha anaonekana na nafasi kubwa sana. Lakini ukiachilia mbali na hilo ni kwamba Diamond aliwahi kuahidi na kusema kwamba huu mwezi mtukufu wa Ramadhani Mungu aweze kumjalia basi aweze kuoa mwanamke. Alisema kwamba Mungu anisaidie Ramadhani ijayo niwe na katika ndoa, au sio? Kwa hiyo anatamani naye pia katika Ramadhani hii aweze kuoa. Sasa bado hatujajua kwamba mipango iko vipi, kwa sababu tunajua mipango yao inaendaga kimya kimya, lakini pia tunakumbuka wakati Tanasha anaelekea kule Kigoma aliweza kubadilisha dini ili kuweza kuolewa na Diamond. Kwa hiyo Diamond bado hiyo mipango inawezekana bado ikawepo, kwa sababu kitendo cha wao familia kama familia kuweza kumbadilisha dini Tanashadonna Oketch, lengo lao kubwa ni kuhakikisha kwamba Tanasha anakuwa ni mke wa Diamond Platnumz. Na pia Mama Dangote inaonekana ameweza kupigilia msumari hilo jambo, kwa sababu ndio maana Diamond akaamua kufanya kitu kama hicho na kuweza kumsilimisha mwanadada Tanashadonna Oketch ili awe mke wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo imeweza kuwa gumzo kubwa sana, na pia Mama Dangote inaonekana anamkubali sana Tanasha kwa sababu inaonekana hawana bifu kama ilivyo kwa Zari, kwa sababu tunaona Mama Dangote anamkubali sana sasa hivi Naseeb Junior, na ukiangalia katika posti za mwisho tunaona Naseeb Junior ndiye anayepewa nafasi kubwa sana tofauti ya wale Nillan pamoja na Tiffah. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kinaashiria kabisa kwamba Mama Dangote mtu anayempenda na pia anayemkubali zaidi ni Naseeb Junior, kwa sababu Naseeb Junior amezaliwa peke yake tofauti na Zari pamoja na Hamisa, ambapo tunajua Diamond wakati anakutana na Hamisa, Hamisa alikuwa na mtoto mwingine na Majizo, lakini kabla ya Hamisa kukutana na Zari Alikutana na watoto wengine ambao alizaa na mwanaume mwingine, lakini alipokuja kukutana na Tanasha Donna Oketch amekuja kukuta kwamba Tanasha Donna Oketch yeye hakuwa na mtoto mwingine nje. Kwa hiyo yeye ndio wa kwanza kumpa mtoto Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo hii inaashiria kabisa kwamba huyu ndio mke halali kabisa, ambapo tunaona Bi Sandra pamoja na Uncle Shamte ni watu ambao wanashinikiza kitu hiki kiweze kutokea, kwa sababu ikiweza kutokea basi inaweza kuwasaidia wao pia kuweza kufurahia ndoa ya mwanao, mtoto wao Diamond Platnumz, kwa sababu tunajua Diamond ni tajiri, lakini pia na kila uwezo wa kufanya kitu ambacho anachokitaka. Lakini sasa issue ya kuweza kuoa mwanamke kidogo kwa Diamond inaonekana kuwa ni tofauti kidogo, kwa sababu inaonekana kama kuna ukakasi hivi. Amekuwa ni mtu ambaye wa kujivuta sana kwamba ni mwanamke gani ambaye anaweza kufaa, kwa sababu tunaona Tanasha aliweza kumuita hapa, tuliweza kuona wakiweza kwenda huko na huko, lakini pia waliweza kuwaaminisha mashabiki wao kwamba hawana ubaya wowote kati ya Tanasha pamoja na Diamond, hawana ubaya wowote, kwa hiyo wanaweza kufanya kitu chochote. Lakini sasa hivi ni kwamba Diamond alielekea kule tu nchini South Africa kwa ajili tu kuandaa album, lakini sasa gumzo lingine linakuja ni kwamba hiki ndio kipindi cha Ramadhani na Ramadhani inaelekea kuisha. Je, ni nani ambaye ni mke halali? Na Mama Dangote inaonekana kabisa pointi ameweza kumpa Tanasha Donna Oketch moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambayo inaonekana kabisa kwamba familia ya Diamond Platnumz imeonekana kujiandaa kwa kitu kama hicho, kwa sababu hawataki kufanya makosa ili baadaye maneno yazuke kwenye mitandao kwamba Diamond aliyokosea kuoa, kwa sababu wanakuambia Waswahili kwamba fanya yote lakini usikosee kuoa, kwa sababu kukosea kuoa utaishi maisha yako yote ukiwa unajuta maamuzi uliokuwa unayafanya. Na ndio maana Mama Dangote amekuwa akimsisitiza Diamond kutafuta mwanamke ambaye anaendana, lakini pia mwenye maadili ambayo kiukweli asije akajuta, kwa sababu mwisho wa siku Diamond anaweza akawepo afu mamake labda akawa hayupo, afu mwisho wa siku Diamond akaja kupata matatizo. Kwa kitu ambacho Bibi Sandra anachokifanya ni kuhakikisha kwamba Diamond anatafuta mwanamke ambaye kiukweli yeye pia anaweza kumkubali. Sasa tunaona hawa wote Zari pamoja na Hamisa wakija kwa Mama Dangote, Mama Dangote anawaangalia, lakini yeye anatamani kuona Tanasha akiwa ndio mke halali wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo sasa hivi inaonekana maandalizi yanaweza kawa yanaendelea, kwa sababu tunajua Diamond ni mtu wa matukio, kwa lolote linaweza likatokea na jambo hili linaweza likaja kutokea na pia kila mtu akaja kustaajabu ya Musa, kwa sababu tunajua Diamond kwa kipindi kirefu amekuwa akifanya muziki wake kwa mafanikio makubwa. Kwa inabidi apate mwanamke mwenye sifa ambayo itaweza na kuendana na yeye ili aweze kumpa watoto, lakini pia kuweza kumpa amani ambayo atakuwa anaishi nayo kila siku. Yapi maoni yako? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.